Sigara ni mojawapo ya uraibu ambao watu wengi sana haswa vijana wadogo hushiriki. Kila kuchao, vijana wa kike na kiume hujitosa katika uraibu huu hatari kwa kujua au kwa kutojua. Wengine huvutiwa kuvuta sigara kwa kulazimishwa na wenzao ili waweze kukubalika katika kundi fulani au tabaka fulani. Ushawishi wa aina hii hujulikana kama shinikizo rika au peer pressure kwa lugha ya Kimombo. Wengi hawafahamu madhara ya sigara kwa vile hayaonekani moja kwa moja. Madhara yake huchukua muda mrefu kabla hayajadhihirika au kuonekana. Yanapofikia kiwango hiki, mvutaji huwa amefikia uharibifu wa viungo vya ndani kwa hali ya juu. Si kupiga chuku ikisemekana kuwa mguu mmoja huwa duniani na mwingine huwa ahera. Madhara ya uvutaji sigara husababishwa na kemikali zilizomo katika sigara, na sigara husheheni kemikali zaidi ya 4,000. Nyingi za kemikali hizi ni hatari na hudhuru afya ya binadamu. Kati zile zenye madhara makubwa kwa muda ni nikotini, hewa ya kaboni monoksaidi na lami. Kemikali hizi huingia mwilini kupitia kwa mapafu na kusababisha madhara mwilini. Na baadhi ya maradhi ambayo husababishwa na uvutaji wa sigara ni pamoja na maradhi ya saratani au kansa, shinikizo la damu na vidonda vya tumbo. Shinikizo hili linaweza sababisha kupooza kwa mwili na kuleta maradhi ya moyo. Moshi wa sigara nao unapovutwa mwilini huingia na kugandama katika kingo za mapafu kama lami. Lami nayo huwa sumu kali inayoweza kuharibu mapafu. Umio hufanywa kuwa mwembamba na sumu hili. Hii husababisha kuweko kwa unyevu kama makamasi mengi. Ni muhimu kujua kuwa hata kupumua moshi wa sigara kunaweza dhuru afya yako. Kwa kina mama wajawazito, madhara ya moshi wa sigara huwa makubwa. Sigara inaweza kuharibu ujauzito au kufanya mtoto kuzaliwa kabla ya wakati wake kutimia. Anaweza kuzaliwa akiwa na uzani wa chini zaidi, na hali hii ni hatari kwa afya ya mtoto kama huyo. Watengenezaji sigara wanajua pasi na shaka madhara ya sigara, na kwa kuzingatia hilo, onyo hutolewa kwenye pakiti za sigara kwa uvutaji wa sigara na una madhara mengi kwa afya yako. Hata hivyo, sio wengi hutulia maanani maonyo hayo na tahadhari hizi, lakini kwa kuwa haja yao kubwa ni pato, bado huimarisha utengenezaji wa sigara. Si jambo la kushangaza kusikia kuwa ni hatia kuuza sigara katika baadhi ya nchi hasa zilizoendelea. Kinaya ni kwamba makampuni yanayotengeneza sigara ndio huongoza katika kuelimisha vijana walio chini ya miaka 18 kuhusu madhara ya sigara. Huenda hii ni mbinu ya kuhamasisha vijana kuhusu kuwepo kwa bidhaa zao ili wawe wateja kwa siku za usoni. Uvutaji wa